Na sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Mie ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1. Tukianza na taarifa yetu kuu ni kuwa Rais William Ruto ambaye yuko katika ziara rasmi ya serikali ya siku 4 nchini Marekani anatarajiwa kutoa hotuba leo usiku katika maktaba ya makavazi ya Jimmy Carter mjini Atlanta, jimbo la Georgia. Rais katika hotuba yake anatarajiwa kuzungumzia demokrasia na utawala bora pamoja na hatua za kukabiliana na ufisadi ambazo serikali yake inatekeleza.
Saa 4:30 asubuhi huko Atlanta, Georgia, ndege ya Rais Ruto ilitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hartsfield Jackson jijini Atlanta. Rais William Ruto anashuka kutoka kwa ndege yake. Atakuwa rais wa kwanza wa Kenya kuwa mwenyeji nchini Marekani kwa ziara rasmi ya serikali tangu mwaka 2003 na rais wa kwanza barani Afrika tangu mwaka 2008. Ili kumpokea, maafisa wakuu wa serikali ya Marekani akiwemo balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman na balozi wa ngazi ya juu anayekamilisha muda wake wa kuhudumu nchini Marekani Lazarus Amayo. Ziara yake huko Atlanta itamwezesha kuzuru maktaba na makavazi ya urais ya Jimmy Carter ambapo anatarajiwa kutoa hotuba muhimu kuhusu demokrasia. Baadaye atatembelea kanisa la Ebenezer Baptist kutoa heshima kwa watu waliotetea haki za kiraia na kusisitiza umuhimu wa dini. Siku yake ya tatu ataangazia ushirikiano wa afya kati ya Kenya na Marekani kwa ajili ya makao makuu ya kituo cha kudhibiti magonjwa CDC. Kadhalika, Ruto pia ameratibiwa kukutana na Wakenya wanaoishi jijini Atlanta na pia kutembelea studio za Tyler Perry. Hapa atatafuta fursa mbalimbali katika sekta ya ubunifu. Sherehe rasmi ya ziara hiyo itakuwa siku ya Alhamisi wakati atakutana na rais wa Marekani Joe Biden huko Washington DC. John Jacob Kuria, Darubini.